Yes, my name is Evangelist Evod Medson. Bwana, na leo tena katika kipindi chetu kizuri tunaye mzee wetu mzuri kabisa, mzee wa imani. Na leo tuna mada motomoto nzuri ambayo itaenda kukujenga kijana mwenzangu ambaye unatazama. Mada leo nasema ni kwa nini vijana wengi au watu wengi wanarudi sana katika huduma au wanarudi nyuma sana katika kumtumikia Mungu. Mwanzo unapoingia unakuwa moto sana. Kitu gani kinachofanya urudi nyuma? Sasa ngoja tuende tukapate darasa na tukapate dondoo na funufununu kuhusiana na hii habari, ili kwa wewe ambaye unapitia changamoto kama hiyo upate kujengwa na upate kusonga mbele. Karibu sana Pastor, utajitambulisha afu tutaenda kuelezea ya swali letu hilo vijana wengi tupata kuelewa na watu wengi walio katika huduma. Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Samuel Hezron Mbisa, mchungaji. Mada hii ni nzuri sana na ni mada muhimu mno kwa sababu ya maisha ya wokovu ni safari isiyokuwa na mwisho. Na mada kama alivyoelezea kwamba kwa nini watu wengi wanarudi nyuma, hasa vijana katika huduma. Experience yangu mimi kwenye ujana wangu nilijifunza kukaa chini ya wazee. Na nguvu ya huduma huwa watu wengi hawajui. Nguvu ya huduma ipo kwenye malezi, ipo kwenye kulelewa, ipo kwenye kuwatumikia wale ambao uko chini yao. Na unapojifunza kwa nini nasema hivi, unaweza ukamwangalia Samueli. Samueli alipopelekwa kwa Eli alikuwa ni mtoto mdogo, kijana mdogo kabisa. Lakini yeye alipopelekwa na mama yake, ahadi ni kwamba Samueli akatumike madhabahuni. Samueli alikuwa mwaminifu. Pamoja na changamoto zote alikuwa mwaminifu. Na utanikubalia hilo, Samueli alijua sauti ya baba yake ambaye alikuwa anamlea. Utaangalia hata wakati Mungu anataka aseme na Samueli amwite, sauti iliyokuwa inasikika, Samueli alikuwa anaamka anakwenda kwa babake Eli. Kila anapoitwa alijua sana sauti ya baba yake. Na ninapomwangalia Samueli, narudi kwa Yesu Kristo, anasema kwamba kondoo waijua sauti ya mchungaji wao. Na sasa swali kwamba kwa nini vijana wanarudi nyuma hasa katika huduma? Nguvu ya huduma si mwemko. Nguvu ya huduma sio kujua vitu vingi unavyoviona. Nguvu ya huduma ni malezi uliolelewa na babako wa kiroho. Hicho ndicho ambacho nimejifunza hata mimi, nguvu ya huduma inayotumika leo na mifano mingi hata katika huduma ninayowekewa au ninayotoa ni ya baba yangu aliyenilea. Sasa hiyo inanipa matumaini kwamba baba tangu nimemkuta katika huduma na tangu amenilea sijawahi muona babangu akirudi nyuma kiroho. Na hiyo ndio inanipa nguvu hata katika huduma ninapokuwa nakumbana na majaribu na mapito mbalimbali. Sauti ya babangu inarudi kwamba kwa nini urudi nyuma wewe, mbona mimi nilisimama? Hicho kinanipa nguvu. Na ndipo hapo penye nguvu ya huduma. Vijana wanarudi nyuma kwa sababu wana mababa wengi. Sasa Mtume Paulo anasema huwezi ukawa na walimu wengi, lakini huwezi ukawa na baba wengi. Baba yako ni moja ya sura kubwa sana katika utumishi. Hata nguvu ya utumishi inatoka kwa babako wa kiroho. Kwa mimi kama mtumishi wa Bwana, ninawasihi sana vijana kwenda kutumika. Sio swala wito upo, lakini toka kwa wakati. Unajua kuna wakati tunakuwa, tunapolelewa, tunakomazwa. Mungu hataki mfalme, Mungu hataki mtawala, Mungu shida yake ni kumtaka baba mwenzake. Je, we kijana unapokwenda kuchunga, umesha kuwa baba, umekuwa na kifua cha ubaba? Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo ni maombi yangu, kwa sababu nafasi nimepata, nina mzigo sana kwa ajili ya kukaa na vijana, Kuwapa vitu vya msingi kwamba kukimbilia huduma si jambo la msingi. Hata Yesu Kristo alianza kutumika akiwa na miaka 30, lakini miaka yote hii alikuwa kulelewa, alikuwa kujifunza. Na huduma yenye matokeo ni ile ya kulelewa miaka mingi. Unapokwenda kufanya huduma, matokeo ni ya miaka michache, unatoboa. Kwa nini vijana wengi wana struggle? Kwa sababu kuna miaka ambayo ilitakiwa ulelewe ili ukomae. Kwa Mungu ukijitoa kwenda kutumika bila kukomaa, Mungu atahakikisha ile miaka ambayo alitaka kukomaze ukiwa kuko shambani itimie kwanza, ndipo aanze sasa kukuinua. Haleluya. Kwa hiyo nashukuru sana mtumishi wa Bwana kwa jambo hili. Natamani Mungu akinipa neema, natamani sana kukaa na vijana. Nguvu ya kijana ipo chini ya kulelewa, chini ya baba yake wa kiroho. Baba akikudhibitisha kwamba sasa mwanangu unafaa kuchunga wengine, kuna baraka kubwa sana. Mungu awabariki sana. Amen.
Yes, Bwana, kama ulivyosikia kutoka kwa mzee wetu ni kwamba hakikisha uwe na baba wa kiroho. Sio unatanga tanga tu. Mara kesho huko huku, mara kesho huko huku. Kwa hiyo unakuwa ueleweki. Kwa hakikisha unakuwa na baba wa kiroho, na ukiwa na baba wa kiroho lazima utakuwa na hekima na utakuwa na heshima. Watu wengi mnavananga huko mtaani kwa sababu hamna baba wa kiroho, mnajiendea tu. Kwa hiyo kijana, zingatia kwamba unaanza huduma na ambao una wito wa kumtumikia Mungu. Hakikisha una baba wa kiroho na unamheshimu. Ulikuwa na mimi katika kipindi chetu kizuri, lakini pia tulikuwa na rafiki yetu, yes, Pastor, tuko naye, ni kijana mwenzangu, na utaenda kusikia katika video zijazo ataenda kuongelea mada nzuri. Utamsikia pastor akizungumzia mada ambayo inafuata. Ya kama hujafollow account yetu hii, hakikisha umefollow, umesubscribe na kila kitu kimekuwa vizuri. God bless you. Amen.